Bado mzozo na mabishano yanaendelea baina ya watu pamoja na wadau wote wanaoshabikia Konde pamoja na mziki wa Harmonize. E bwana, kama bado hujakutana na trendi hii, mimi nikusogezee na kukwambia kwamba huu ndio muda sahihi ambao wewe unapaswa huzipate zile za motomoto na habari zote exclusive, bila kusahau hot news zinazoendelea kuvuma na kutrendi zaidi mitandaoni. Cha kufanya kabla sijaendelea kukupa habari hizi za motomoto, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele, kwani ukifanya hivyo tu utakuwa tayari umekuwa mdau wetu na hautapitwa na taarifa zote. Sasa taarifa hii ambayo kiukweli imewaumiza baadhi ya mashabiki wa Harmonize kwa sababu taarifa kama hii sio taarifa nzuri na njema. Of course kwa upande mwingine tena inaweza ikawa ni taarifa ambayo sio ya kutisha sana, lakini kwa kitendo ambacho Poshy Queen ameweza kukifanya kimeonekana kama ni kitendo fulani hivi cha kumkatili Harmonize. Kitendo kipi? Ni baada ya Poshy Queen kukataa kwamba ujauzito aliokuwa nao sio wa Harmonize, kwa sababu tumeona Poshy Queen akiposti picha kupitia kwenye page yake Instagram ikimuonyesha kwamba sasa hivi ana ujauzito, kitu ambacho watu walikuwa hawakifahamu, alikuwa akificha ficha, lakini ameamua kufichua kwamba yeye ni mjamzito, lakini ujauzito huwa sio wa Harmonize, jambo ambalo pia lilikuwa kama bumbuazi kwa mashabiki wa Konde Gang na Konde Music Worldwide. Sababu ni ipi? Sasa kila mmoja ametoa sababu zake na ameeleza kwa namna yake. Wapo watu waliodai kwamba wadada wa mjini siku hizi wamekuwa kwenye mahusiano ili kutengeneza trending na kiki. Wengine wanadai kwamba huenda labda Poshy Queen kwa Harmonize alifuata tu kwenda kujiongezea jina, brandi na vitu kama hivyo. Kama unavyojua tena Harmonize waga akipenda anapenda ile nyang'anyang'a, yani yuko tayari kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mpenzi wake anaenjoy na kufanikiwa kwa pamoja. Tuliona hii hata kwa Kajala baada tu ya Harmonize kuweza kumpa Kajala nafasi kama ya personal manager wake ambaye alikuwa pia baadhi ya mapato wakigawana, lakini pia Range Rover zilizomnunulia. Hizi zote zilikuwa ni ishara na dalili kwamba Harmonize huwa akipenda mapenzi yake sio ya kinafiki, anayamaanisha ile kweli kweli. Kwa upande wa Poshy Queen tumeona Harmonize alidondokea kwenye penzi la Poshy Queen, na yeye pia alikuwa akimpromotia biashara zake zile za masuala mazima ya masaji, urembo na vitu vingine kama hivyo, ambavyo yeye mwenye Harmonize mara nyingi huwa anazungumza kwenye interview zake kwamba hayuko tayari kuona yeye anafanikiwa alafu mpenzi wake hafanikiwi. Yeye anaamini kwenye maisha kwamba ni kusaidiana na kupishana, hasa mkishakuwa wawili wapendanao lazima mtengeneze taratibu za kuweza kupushiana baina yenu, lakini pia kusaidiana katika moja na mbili. Yote hayo yanatakiwa yafanyike, ambayo watu wengi huwa wanayapotezea, lakini yana umuhimu ndani yake. Na ndio maana Harmonize ni mmoja ya wadau ambao wanaamini sana katika kuwawezesha wanawake ili waweze kufika step za mbele, hasa anapokuwa mtu mpenzi wake, na ndio maana huaga hakai nyuma nyuma katika lolote ambalo linaendelea. Sasa trending kubwa ya leo tukiachana na hayo ni hili la Poshy Queen kuonekana kama kupinga na kukataa kwamba ule ujauzito sio Harmonize. Ni kweli kwamba ana ujauzito, lakini ujauzito huo una baba mwingine ambaye soon atamweka wazi na atamtambulisha, lakini sio Harmonize. Harmonize hahusiki kabisa katika ujauzito huo. Sasa kubwa ambalo watu linawashangaza ni kwamba inakuwaje, kwa sababu soon alikuwa anaishi na Harmonize kwake, na of course mtu hata kama unafanya mambo yako mwanamke huwezi ukajiachia free hivyo, na unajua mtu kama Harmonize ni mtu fulani ambaye anaonekana ni mfuatiliaji kweli kweli, hivyo isingekuwa rahisi kuruhusu kuweza kuchepuka, japokuwa yanawezekana hayo mambo kwa sababu yanatokea kwenye maisha ya kila siku, lakini watu wanadai kwamba huenda Poshy anataka kama kumkomoa Harmonize na kukataa kwamba yeye hahusiki kabisa na ujauzito huo, bali ujauzito huo una baba mwingine tena. Sasa wewe unaweza ukadondosha komenti zako, maoni yako hapo chini. Unahisi hichi ambacho Poshy Queen anachokizungumza ni cha kweli ama anajaribu tu kutengeneza trending? Lakini pia unahisi Harmonize yeye unamshauri jambo gani na kipi ambacho unahisi atakuwa